Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika salama. Tunashukuru Mungu tumefika Mwanza na sisi salama, tumejiandaa. Tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho na timu ya Simba. Tumejiandaa vizuri na wachezaji wetu wote tuliofika 22 wako salama kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunajiandaa kama sisi timu yetu ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo na sisi tuna game plan yetu. Kwa hiyo sisi hatujakaa kumwangalia Simba yeye tuma mchezo wake anacheza vipi nini. Na sisi tumejiandaa kama timu. Kwa hiyo tutakutana uwanjani pale. Kwa hiyo aliyekuwa na game plan mzuri atakayepata matokeo chanya. Hapana, haitusumbui. Yeye msemaji anasema kwa kujiamini timu yake. Kwa hiyo na sisi haitusumbui. Mtu yote anavyosema kwa kujiamini kwamba unaamini kile unachokifanya. Na kweli na sisi timu yetu ni bora, ndio maana nazungumzia hivyo. Na vile vile tuna mchezo mzuri tu. Kesho waje tu mashabiki uwanja wa CCM Kirumba, watapata burudani. Hawatojutia kuingia kwa siku ya kesho. Ni kweli kwamba kuna mchezaji alipata kadi nyekundu, lakini pengo lake tulishaliziba. Wapo wachezaji wengi tunaliziba, tunaendelea na head coach. Kwa hiyo atakosa mechi tatu, lakini kashafanya, kuna programu kashaiacha, maana itaendelea. Kwa hiyo pengo lake litazibika, tutakuwa tunawasiliana naye, lakini programu alituachia ni tosha kabisa, pengo litazibika.
Asante sana. Nafasi kwa team captain. Team captain. Karibu.
Asanteni sana. Awali napenda sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutufikisha hapa Mwanza. Sasa hivi Mwanza sisi ndio kwetu, kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kupata matokeo ambayo tunastahili kuyapata. Maandalizi yameenda vizuri. Mwalimu ametoa programu nzuri kwa ajili ya kuwakabili Simba. Tunawaheshimu Simba, timu kongwe, ina wachezaji wazuri, ina professionals wa kutosha, lakini morali ya mchezaji mmoja mmoja kwenye timu yetu, mimi nikiwa kama captain wa timu nasema kwamba iko juu, ambayo inatuthibitishia kwamba upo uwezekano mkubwa wa kupata matokeo mazuri tukiwa katika uwanja wetu wa nyumbani huu wa Mwanza. Kwa hiyo watu wapo kwa ajili ya kupambana, wachezaji wote kwa ajili ya kupata pointi tatu. Kwa hiyo tunashukuru kila mchezaji ana afya nzuri, yuko vizuri, na kesho tunakaribisha tu washabiki wetu waje kwa ajili ya kuisapoti timu yao, kwa sababu tuna uhakika wa kufanya kitu kizuri kwa ajili yao.